Ni kuwa waziri wa afya Aden Duale katika hospitali kuu ya Kenyatta alitangaza mikakati mipya ya usalama kufuatia mauaji ya wagonjwa wawili hospitalini humo. Alisema kuwa hakuna mgonjwa atakayelazwa katika kitengo cha dharura bila kuandamana na mtu aliyejulikana ambaye jina lake, kitambulisho na nambari ya gari vitaandikishwa hata ikiwa ni afisa wa polisi.
Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza mageuzi makubwa katika hospitali za rufaa nchini kufuatia mauaji ya wagonjwa wawili katika hospitali kuu ya Kenyatta, akionyesha kuwa kuna mapungufu makubwa katika usalama na usimamizi wa afya.
What happened at Kenyatta Hospital is unacceptable. It exposed systems vulnerabilities that must be addressed, and that's why we are here.
Duale alisema kuwa hospitali zote za rufaa lazima zitekeleze mara moja ufungaji wa kamera za CCTV kwenye maeneo nyeti, uchunguzi wa wageni kabla ya kuingia hospitalini, akisema kuwa wageni wawili tu kwa kila mgonjwa ndio watakaokubaliwa. Aidha, aliongeza kuwa kutakuwa na uchunguzi wa simu zisizojulikana, doria za mara kwa mara na kuanzishwa kwa mfumo wa kudhibiti ubora kwa ajili wa faragha ya wagonjwa na uwajibikaji wa wahudumu.
I have directed all national referral hospitals to immediately conduct audits of their emergency response system, an audit of their security protocols, an audit of the patient monitoring.
Duale alisema kuwa watu wote wanaoleta wagonjwa hospitalini wakiwemo polisi watalazimika kutoa vitambulisho vyao na kuwa hakuna mgonjwa atakayepokelewa akipelekwa kwenye hospitali na mtu asiyejulikana. Sera hii inalenga kuzuia visa vya kuachwa kwa wagonjwa, kujifanya mtu mwingine na matukio ya uhalifu hospitalini.
We will ask every person, including the police, who bring a sick patient to do us a favor, and no longer a favor, but now is a right. If you bring a patient to the emergency and casualty here, and you have picked that Kenyan from the streets, your vehicle, your ID card, your name must remain with us.
Waziri Duale alihitimisha kwa kusema kuwa Wizara ya Afya itashirikiana na Wizara ya Usalama wa Ndani na viongozi wa jamii kuhakikisha heshima na imani ya wananchi kwa huduma za afya inarejeshwa kikamilifu. Pesi Achola, Runinga ya KU.